Nafanya ukaguzi wa kawaida. La kwanza kuona utayari wa askari wetu kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mnajua siku zote uchaguzi una mambo mengi, kwa lazima nipite kuona mikoa hii imejiandaje katika maandalizi ya uchaguzi ambao tuna mwezi wa Oktoba tutaanza kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Kwa la kwanza ni hilo, na kusisitiza sana swala la kuona kwamba kama maandalizi hayajafanyika yafanyike, lakini nimeona mkoa wa Singida hii wilaya ni Manza ya Manyoni, naona wamejipanga vizuri. Lakini la pili, ninapita kuangalia hali ya uhalifu ukoje. Kwa hiyo kwa kuanzia wilaya hii moja naona uhalifu, hasa uhalifu ambao ni wa silaha umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Tumebakia bado na uhalifu wa kubaka. Na kubaka ukiangalia unaongezeka kwa sababu wananchi wanaanza kuelewa madhara haya ya kubaka. Na hili dawa yake ni swala la wadau wote kushirikiana. Sisi tunafanya kazi sana kutoa elimu mashuleni madhara ya kubaka, na dawati letu la jinsia linafanya kazi kutoa elimu, kutoa elimu, kutoa elimu, lakini waombe sana viongozi wa siasa, NGOs, wote tufanye kazi kwa pamoja. Tukiongeza, tukiweka juhudi ya pamoja, ninaamini kwamba haya makosa yatapungua. Makosa ya kubaka hayawezi kupungua kwa kutegemea jeshi la polisi peke yake. Ni swala mindset. Watu wapate elimu, wapate elimu, wapate elimu ili jamii ibadilike. Kwa sababu mengine anatokana na kubaka, mwingine tamaa ya kimwili, mwingine anafikiri akibaka katoto kadogo atapata fedha, mwingine atapata utajiri. Kwa hiyo ni mchanganyikano wa mambo ya hovyo hovyo. Lakini sisi kama jeshi, pamoja na kutoa elimu, tuna kila sababu anayebaka tumkamate, tupeleke kwenye vyombo vya sheria na ikiwezekana afungwe miaka 30. Kwa hiyo sambamba na hali ya uhalifu mkoa amini, eneo hili la Manyoni, pia nataka kuangalia je, askari wana mapungufu gani, magari yakoje, changamoto zao ni nini, tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo kimsingi nimeona kwamba uhalifu uko chini, nidhamu ya askari pia inakwenda vizuri, walioonekana wamefanya makosa wanashtakiwa, na kama ulivyosikia nasisitiza sana swala lile. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba tunakwenda vizuri, na wananiambia mna ushirikiano mzuri sana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na ndilo jambo kubwa kwamba waandishi wa habari na sisi polisi ni kitu kimoja, wote tupo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo tuendelee na mashirikiano. Mkiona kuna askari mmoja anakiuka, basi ni swala la kupeana taarifa tuweze kumshughulikia, kwa sababu tuna taratibu zetu ndani ya jeshi. Kwa sababu kama lile tukio la Morogoro limefanya tujifunze jambo fulani, kwamba hili sio swala la kamata kamata tu, kwa sababu unakamata watu wamesha kufa, umefanya nini? Sio. Kikubwa ni kufanya maandalizi mapema, kuzuia mapema, na kuzuia ni kuwapa watu elimu. Kuzuia ni kukamata watu wenye tabia za hovyo hovyo kabla haya madhara hayajatokea. Watu wale waliokufa 100 na kitu ni Watanzania wengi sana. Kwa hiyo sisi lazima tutoke na mpango mkakati wa kutoa elimu kuhusu madhara haya ya kwenda kuiba mafuta, sio kuchukua mafuta. Mwingine anasema anakwenda kuchukua mafuta. Huchukui mafuta, unachukua mafuta ya kwako, ya shangazi yako, unaiba mafuta. So swala la kwanza ni kwamba wewe ni mwizi. Ukamatwa na mafuta ni kufungwa miaka 7. Kwa sababu mali sio ya kwako, badala ya kumsaidia mwenzako gari limepinduka, unakwenda kuiba mafuta. Na niwaambie, huu wizi wa mafuta baada ya ajali kuwa imetokea, naomba Watanzania uishe. Tuwe wastaarabu, tuache mambo ya hovyo hovyo, yatatufanya tuache familia zetu, mwisho wa siku tutalaumu serikali bila sababu. Serikali ipo kuhakikisha kwamba tunakuwa na amani na utulivu, serikali kuhakikisha kwamba watu wake wanaishi vizuri.